Mradi wa machinjio Vingunguti ni moja ya miradi 22 ambayo kwa pamoja tuliidhinisha na kusaini mikataba mwezi wa 5 mwaka 2018 yenye thamani ya shilingi bilioni 146.47, na mradi huu tayari walishaletewa bilioni 3 kati ya fedha walizotakiwa kuzipokea. Lakini mpaka leo zile bilioni 3 bado ziko kwenye akaunti za manispaa ya Ilala, hazijafanya kazi yoyote. Kwa hiyo tulifika sisi kujiridhisha, maana tunafika kukagua ile miradi ambayo inapelekewa fedha, kuona kama yanatekelezwa yale ambayo waliyaandika na kuyaleta kwetu kama Wizara ya Fedha na Mipango. Na tumefika kuona, tulipofika kwa kweli hakuna ambacho kimefanyika. Ndani ya mwaka mzima wana pesa kwenye akaunti zao, lakini hakuna utekelezaji. Sasa kulingana na sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015, kwanza kabla hatujatoa fedha huwa wanatuletea mpango kazi wa matumizi ya fedha hizo. Kwa manispaa ya Ilala walitudanganya kutuletea mpango kazi ambao haujatekelezeka mpaka leo, ambapo tunafika hakuna chochote kilichofanyika. Kwa kulingana na sheria ya bajeti pia inatuelekeza fedha haiwezi kukaa zaidi ya mwaka kule ilikopelekwa bila kufanya kazi. Ndio maana nimewaambia sasa pesa hii, kwa sababu ililetwa kwa dhamira njema ya kuboresha na kujenga machinjio ya kisasa hapa Vingunguti, ile dhamira haijatekelezwa, kwa hiyo hakuna thamani ya fedha ambayo imepatikana. Sasa kama wizara yenye dhamana na fedha, tutazichukua fedha hizi ili sasa wajipange upya, labda hawakuwa tayari kabla, sasa wajipange upya ili tukijiridhisha na kujipanga kwao upya tutawapa pesa hizo. Lakini kwa sasa wapo wengine ambao wako tayari sasa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati. Niwaambie Watanzania, Dr. John Pombe Magufuli ana dhamira ya dhati sana ya kuwatumikia. Ndio maana tunakusanya kodi, makusanyo ya kodi yameongezeka kwa zaidi ya 75% tangu ameingia madarakani. Na tunapozikusanya tunazileta kwa Watanzania wale ambao tuliomba kura kwao, lakini tunaowaletea watendaji wetu wanatuangusha, lakini wapo wengine watendaji walio tayari. Kwa niwaambie tu wakurugenzi wote kwenye halmashauri zetu wenye miradi hii ya kimkakati, tutapita kila halmashauri kujiridhisha na nini pesa hii inafanya. Hawajaitekeleza kama ilivyopangwa, tutatumia sheria na kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana.
Labda tu mimi niseme kwa wananchi wa Manispaa Ilala na hasa wana Vingunguti, kwanza tunakiri kabisa kwamba kuna ucheleweshaji wa utekelezaji wa huu mradi, lakini niwaambie tu kwamba ucheleweshaji huu sio wa makusudi, yani kwamba hatujafanya makusudi, ni kwa sababu tunataka kufuata zile taratibu za manunuzi na kuhakikisha kwamba mradi utakaojengwa hapa basi huo na ubora unaolingana na thamani ya fedha. Sasa hicho ndio kimesababisha mpaka tukachelewa utekelezaji wake. Lakini
Leo unataka uniambie kuna thamani ya fedha? Yaani leo hii unataka uniambie ile bilioni 3 ulionayo thamani yake tunaiona? Sasa unataka kuwadanganya wananchi kwamba ulitaka kuhakikisha thamani ya fedha.
hapa
Unapokuwa na pesa idle, hakuna thamani yake tena.
ndio
Yaani kwa dhamira yoyote utakayokuwa nayo, una pesa ambayo ingeweza kufanya jambo jingine, bilioni 3 kwa mwaka mzima imekaa bure. Usiwadanganye wananchi kwamba unataka kuleta thamani ya fedha. Tuwaeleze tu ukweli wananchi.
Labda nilichotaka kusema mkuu, kweli tumechelewa kutekeleza na thamani ya fedha haipo, kwa maana hii fedha haijatumika mpaka sasa hivi. Nilichokizungumzia kwamba kwa sababu tunatarajia utekelezaji wake utaanza mwezi wa tatu tarehe 10. Nilichotaka kusema kwamba tutahakikisha tutakapoanza kutekeleza huu mradi utakapotekelezwa, basi utakuwa na thamani ya fedha kama utakapokuwa umetumia kutekeleza mradi huu. Ndio nilikuwa na maana hiyo.